Bwana mtazamaji wa J5 TV Online, na hii sasa ndio siku yenyewe ya 7/7, tarehe 7 mwezi wa 7 2021. Tupo katika banda la wasanii na hapa leo tuna wasanii kemkem tuweze kupata kuwasikia kuhusiana na kuelekea katika sikukuu hizi za 7/7. Kaka, mambo?
Bana, good kabisa, inakuwaje?
Fresh, habari za majukumu?
Mungu ni mwema.
Naona mmejipanga vizuri kabisa, mmetokea kwa wingi sana katika sikukuu za 7/7 msimu huu.
Yes, tumekuja ku show love na ndugu zetu na wadau wetu na washabiki zetu, na pia kama unavyoona sehemu hii ni special kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunajidai kwa sababu tumetengewa tu eneo, tuna enjoy maisha, tunabadilishana mawazo, tuna bidhaa tunafanya, tunauza, maisha yanaendelea. Ndio faida ya Sabasaba ilivyo.
Labda kwa upande wako sasa, bidhaa gani ambayo unayo wewe unayouza sana sana katika maonyesho haya ya Sabasaba?
Aha, mimi sina bidhaa kama bidhaa zaidi ya kudili sana na kazi zangu, kwa maana ya mambo yangu ya kazi, kwa maana ya movie zangu, series zangu, ndo nadili nazo sana huku leo.
Kitu gani ambacho umekuja nacho kama wasanii cha special katika msimu huu wa sikukuu za Sabasaba?
Hapa kwenye ile eneo ni eneo ambalo wasanii wamechukua mabanda kulingana na, ukiachana na tasnia yao ya uigizaji, wamekuja na vitu tofauti. Umenelewa? Kwa hiyo kila msanii ana kitu chake tofauti. Mimi nimekuja tu na series zangu, ndio maana hili banda unaona linaitwa Jua Kali. Yaani tunazungumzia ma series yetu tu kwa sisi. Ukienda kwengine Uwoya ana bidhaa yake nyingine. Ukienda kwa anti unakuta ana bidhaa yake nyingine. Ukienda kwa Bimwenda ana bidhaa yake nyingine. Kwa hiyo tumejigawa ile mradi tu show love tu na wana, ambapo ingekuwa pengine tuko majumbani mwetu au pengine tungekuwa tuna shoot huko. Lakini tumeweza kuja kwa sababu hiyo tu, kuendelea tu kukuza hii Sabasaba yetu. Ndio maana ya sisi kuwa hapa.
Katika tamthilia ya Tunu ni miongoni mwa tamthilia ambazo umefanya vizuri sana.
Ndio.
Labda pengine wewe ni mpango gani mwingine ambao ni movie gani ambayo unaweza kuja nayo hivi karibuni?
Aha, nimetoka kwenye Tunu, bahati nzuri, muda wowote utaniona ndani ya Jua Kali, kwa maana Jua Kali tunazungumzia channel nyingine, na pia narudi tena channel ya nyumbani, kwa maana ya Azam. Pia nitarudi kwa sababu mwisho wa siku mimi ni mwigizaji. Unajua kuigiza kwangu mimi ndo kupata hela. Mimi nina uwezo wa kupiga kokote ile mradi tu story ikinihitaji, madirector wakinihitaji ama producer akinihitaji. Hivyo. Kwa hiyo nimemaliza huku na niko kwa DSTV kwa ajili ya Jua Kali, nipo kwa ajili ya Kipenda Choro. Kwa hiyo ni mwendo mdundo, tunapiga mzigo.
Unaozungumziaje uongozi wa Mama Samia Suluhu kwa upande wa wenu wasanii? Amesaidia kitu chochote labda pengine tangu aingie madarakani?
Niseme tu kwanza lazima tuendelee kumwombea dua mama. Kwa sababu gani? Kwanza tu juzi tu tumeanza kufurahia ama kusherehekea ama kusema ametimiza miaka ametimiza tunasemaje mia zile mia za mama. Mia za mama kwangu mimi nazifurahia kwa sababu ametukumbuka. Ametukumbuka vipi? Unasikia ikifika mwezi wa 12 mwaka huu tunaanza kulipwa mirabaha. Sijui unanielewa eh? Kuweka sheria zote za sanaa, ambapo sizungumzii waliopita hawajakumbuka, pengine majukumu yalikuwa ni mazito sana, lakini mama ameweza kutukumbuka. Na pia niendelee kumpa hongera ndugu yangu Chopa wa Mchopanga, mkuu wa wilaya Rorya. Hiyo ni mama huyo, ujue mama oye. Kwa hiyo bado ule mwendo wa vijana kukumbukwa kwenye majukumu upo. Tumeona kina Joh Makini wote na nikiwa pili tumemwona Jokate wote vijana ujue, kuna Dimela, kama unamjua Dimela, si Malenga, wote tunatamba mama, uchaguo wake umekuwa vizuri. Kwa hiyo lazima tumpongeze mama kwa kweli, na tuko naye bega kwa bega, na tunayaona sera kuu inasemaje sasa hivi hela inarudi mfukoni. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kufurahia sana. Lazima tuseme kwamba mama anatakiwa kuombewa dua sana, vitu vingi anavyo vya kufanya, alafu bado ndo kwanza ana muda mfupi, mimi nasema bado tunategemea tuje tumalize hii mitano, tuje tumpe tena na mitano ile mingine, tunasema tena na tena. Ama nini?
Tumeshuhudia kwa miaka hivi karibuni kidogo Bongo Movie kama imeyumba kwa namna fulani hivi. Labda amejipangaje kurejesha heshima ya Bongo Movie ya kipindi kile?
Yaani wewe sasa unazungumzia saizi miaka mitatu nyuma ukishapita. Miaka hii miwili unaona tunatamba tu. Watu wanarudi kwenye maisha ya zamani, watu wananawiri, unaona hawa watu wana enjoy, wanatanuka. Maana yake mambo mazuri. Sasa hivi tunabishana kwenye hela kubwa. Umeona? Sema tu tumetoka sana kwenye movie. Sasa hivi tuko sana kwenye series. Huo ndio utofauti, na utofauti huo unatokana na wasambazaji. Unajua huwezi kutengeneza kitu tu kwa akili zako. Lazima utengeneze kitu ukiangalia soko likoje. Soko sasa hivi limeegemea kwenye series. Kwa hiyo ndio maana unaona tumeegemea sana kwenye series kuliko movie. Kwa hiyo ile mradi mkono uende kinywani, hatukukabi hatumkabi mtu, basi maisha yanakwenda. Ama nini? Nikwambie tu ukweli kabisa, maisha ni kama mkanda. Kila mtu anafunga size yake. Umeona? Si size yetu sasa hivi ni ma series.
Sasa neno lako nini labda kwa mashabiki wako?
Niseme tu washabiki wasituchoke, watukubali, ni kwamba tumejipanga, tumekubali kukosolewa, na ndio maana sasa hivi unaona kuna utofauti wa quality, utofauti wa uigizaji, utofauti wa mastori, madirector, unaona kuna utofauti. Mwanzo kidogo kulikuwa kuna problem kidogo, watu walifanya kazi kimazoea. Sasa hivi watu kweli wakiingia kazini wanaingia na unaona ushindani ambao upo. Kwa hiyo niseme tu tuwe pamoja, tupendane, wapende cha nyumbani, kuwa mzalendo. Unajua sifa ya msanii ni ubunifu. Umeelewa? Na lazima ugundue wadau wako au washabiki wako wanapenda nini kwako. Umeelewa? Mimi napendwa na mashabiki kwa sababu ya vimaneno maneno. Ndio maana mimi kila movie, kila series lazima niwe na neno. Mfano kama Tunu umesikia naogopa? Sasa utauliza naogopa nini? Majibu yake kaa nayo mwenyewe. Ila naogopa? Basi kuna nyingine naweza nikasema leo kipenda choro huko kuna kitu kinakuja kinaitwa ayogo. Hivyo yani. Kwa hiyo ni mtu ambaye ndo naishi humo. Ndo naishi humo. Kuna mtu anaitwa Mugo Mchungu. Yeye ni mtu wa methali mwanzo mwisho. Umeona? Na watu walimkubali sana. Kwa hiyo maisha ni lazima utafute engo yako. Inakuwaje? Sasa kwenye mpira tu unamwona Morrison ni mtu tu tunaitwa mtu wa kuwakera. Iko hivyo. Umeona bwana? Kwa hiyo ndio hivyo. Ukija huku kwa sisi wananchi ambao tuna ushindi, kuna mtu anaitwa TK Master, tunamuita Subaru kwa sababu tu ndo staili yake. Kwa hiyo lazima utafute engo. Wasanii tuko wengi sana. Je, unakuja kukamata au unakuja kujulikana na Watanzania kama hawa kwa sababu ipi? Maana yake lazima uwe na kitu. Wote tunaigiza, hata wewe muigizaji. Sema hujaamua tu kaa mbele ya kioo. Umeona bwana? Lakini sasa wakati unaamua unakujaje? Lazima uwe na kitu chako. Ukishakuwa na kitu chako basi watu wanakujulia pale kwamba ndio maana unasikia wanaita mzee wa kucheka, mzee wa vimaneno maneno hivyo. Mimi utajia majina yangu tableau, naitwa Mr. Cooper, mzee wa Lichenga Limali, Chenga Liroso, mzee wa Kuminya, mzee wa Sanse Bonsa, mzee wa Analo. Mzee naogopa. Umeona vitu yote hayo ni majina ambayo kwenye movie ndio yalikuwa yanatambulika. Kuna movie ya Odama inaitwa Inside. Hiyo movie hilo jina watu walijui. Wanakuambia movie inaitwa Mchele Mchele. Unaona? Kwa nini? Nilipiga mle umbea wangu nikawa nasema naleta mchele. Niko na Marehemu King Majuto mo. Mpaka mwenye movie anasema movie yangu mmeniharibia. Sasa movie haitwi Inside, inaitwa Mchele Mchele. Lakini kafurahi. Umeona? Kwa hiyo ndo inatakiwa kuwa hivyo.
Asante sana, sisi tukushukuru kwa ushirikiano wako.
Pamoja sana.
Asante sana.
Pigeni kazi.
Tukutakia wakati mwema.
Haya, na nyie pia.
Asante sana.